Yaani wewe mwanaume wewe unakuja kufanya mimi niroge mtu vibaya. Mimi sitaweza hii competition. Rudia wewe mbwa, umesema hutaweza nini? Usinitolee macho kama mambajike na kuuliza ulikuwa unaongea nini na Alex? Ulikuwa unamwambia nini hapa? Alafu nilikwambia nini wewe kuhusu Alex? Nikwambia sitaki uwe na mazoea na Alex, sitaki, nitakufukuza kazi wewe mbwa. Hapana manager, mimi nilikuwa naongea naye tu boss kwamba sitaweza kufanya kazi hadi saa 12 jioni kwa sababu nyumbani nina familia, natakiwa niwahi nikapike. Yap, ni hivyo tu baby Suzana, si vingine. Nilikuwa namwambia afanye kazi hadi saa 12, ila siwezi kuwa na mahusiano naye huyu mbwa. Alafu huyu dada amekaa kimitego mitego, si umeona hata hiyo suti yake imekaa kimitego. Alex, kuwa makini na huyu dada, sitaki anivurugie penzi langu. Alafu namuonya mara ya mwisho, akija kurudia huu ujinga namfukuza kazi. Kuanzia leo huruhusiwi kuingia humo ofisini kwa bosi bila ruhusa yangu. Lazima upitie kwangu uombe kibali. Ukiingia bila ruhusa na kufukuza kazi. Alafu pia sitaki hiyo suti uivae tena. Kuanzia kesho uvae dela, au kama huna dela uvae magauni tu ya kawaida, hamna kuvaa suti. Usinitolee macho yako mikubwa kama nyanya chungu. Hembu nenda kaendelee na kazi huko.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Yaani nimesimama hapa kama masaa 3 hivi na kusubiri wewe Beni. Nimefukuzwa kule kazi, yule mama akasema tayari yule mfanyakazi wake anarudi kesho, kwa hiyo nitafute kazi sehemu nyingine. Oh, samahani sana kibibi, naomba unisamehe. Muda ule umenipigia simu, nilikuwa na majukumu mawili matatu nayamalizia pale kazini. Ndio maana nimechelewa kutoka. Sawa kaka Beni, wala usijali. Okay, sasa itabidi twende wote nyumbani kwangu. Ukafanye kazi za ndani, nitakuwa na kulipa kwa mwezi. Beni, mi nyumbani kwako nitaweza kweli? Yule mke wako niliyekutana naye siku ile hapa akanitukana na kunifokea, nitaenda kuelewana naye kweli? Kibibi, yule sio mke wangu, yule ni mfanyakazi tu, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi mimi mwanzo, lakini sio mtu wangu wala sio mke wangu, wala usiwe na shaka. Mi naogopa. Sasa unataka uniambie huna mke wewe Beni kweli? Mke ni naye kibibi, pia yeye mwenyewe alikuwa anatafuta dada wa kazi. Kwa hiyo kama nimekupata wewe, basi ataenda kushukuru sana, wala hamna maneno mengine atakayotokea. Okay, kama ndo hivyo sawa. Njoo kae kwenye gari tuondoke.
I wish we were bold to just fly away.
Yaani yule mwanaume Alex niachane naye kabisa, tena niachane naye kwa sababu ataniponza, atafanya niikose ile kazi, alafu nianze kulia njaa. Acha tu nimwachie Suzana kwa sababu hela ina nguvu sana kuliko mapenzi. Pesa ina nguvu, bora nimwache tu nisije nikapotea bure. Ngoja nimwachie ule cheusi, mtu mwenyewe mweusi kama panya wa jangwani. Yaani kwanza leo ngoja niende zangu kwa Baba Abduli.
I wish we were bold to just fly away.
Yaani nilijua tu tutakutana hapa Felix, na leo nilikumisi hadi nikatamani kutoroka kazini. Hata mimi nilikumisi sana Dola, pole na kazi. Asante, pole pia na wewe Felix. Asante sana Dola. Sasa Dola, vipi kuhusu jibu langu? Felix, jibu lako limekubaliwa. Mimi nimekubali niwe mpenzi wako. Nashukuru sana Dola, nakupenda sana wewe mwanamke, na pia mimi nataka nifanye mpango kabisa nikuoe. Nakupenda pia Felix, lakini nataka uwe mume bora kwangu. Usijali Dola, kwa kuwa mimi nakupenda sana, nitakuwa vile unavyotaka.
I don't wanna care. Just be here and I'm good.
Zumbe, nimesikia umeibiwa pesa 500,000. Pesa labda aibiwe babu yako, si mie Zumbe Kalabashi. Umeibiwa 500,000 kweli na Mzee Mbega, nani asiyejua hapa kijijini? Yaani wewe elimu yako yote hiyo Mzee Zumbe unaibiwa na Mzee Mbega yule aliyeishia darasa la pili.